Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi nayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai.
Oa, tarehe 23 wanangu, tukutane si wapi, mimi mtanikuta tayari niko mkoani, mimi sijui kama mtanikuta niko hii tarehe 23 ikifika, nitachukua hata bango langu mwenyewe, naingia mtaani, naandamana mwenyewe baba, naandamana mwenyewe. Ah, ishachoka bana. Nchi watu wanajiamulia tu, eti mtu anasema maandamano hamna, sijui ni nini, wakati ni haki yake ya mtu. Mbona Wakenya wamefanya na wameweza, Watanzania tusiendeshwe. Wakenya wamefanya wameweza, Bangladesh wamefanya wameweza, ukija wapi Venezuela wamefanya wameweza. Sasa nyie, sisi tunafeli wapi? Umeona? Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ikitokea tumeshikamana hawezi kutua wote. Kwanza nitoe pole kwa wale wote ambao wamefiwa na ndugu zao au kutekwa kwa sababu ya kuongea mtandaoni au kuongea chochote kuhusu nchi yao na kupelekea wao kifo chao, au tunawatemu kama mashujaa wetu. Anyway, lakini tarehe 23 chochote liwalo na liwe, lazima tuandamane, tuonyeshe attention ya Watanzania kwamba na sisi tunaweza. So watu tu wanaamua eti anaamka, yaani watu wanajiendeshea tu nchi kama ya kwao. Lakini sasa hivi ukiangalia Kenya hata viongozi walioko sasa hivi, issue yoyote watakaotaka kuifanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa lazima wawe makini, wafikirie, wamefanya research, wamejua madhara na faida ya hicho kitu, ya hiyo project. Sasa huku angalia tu upande mmoja. Oa, tarehe 23 tukutana nao, maisha hiyo.
Tusiogope, Tusimame na tushirikiane kwenye majukumu haya. Majukumu haya ni mazito, ni makubwa, ni ya muhimu, ni ya haraka, kwa sababu yanahusu uhai wetu, yanahusu vile vile maisha yetu. Lakini tumie fursa hii vile vile kutaka vile vile waziri wa TAMISEMI atoe majibu kwa umma kutokana na ratiba mbaya aliyoitangaza na kutokana na mwongozo mbovu aliyoutoa. Yako mengi yanatakiwa kuyatolea majibu, lakini haya mawili ni kipaumbele cha haraka zaidi. La kwanza, kwa mujibu wa ratiba hii ya uchaguzi, wamesema uchukuaji fomu kwa ratiba iliyotangazwa na waziri ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba, lakini kurudisha fomu ni tarehe 1 mpaka 7 Novemba. Alafu uteuzi wa wagombea ni tarehe 8 Novemba. Yaani unarudisha fomu kwa wiki nzima, siku yoyote ile, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini kuchukua fomu ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba. Sisi tunaamini wameweka siku moja kwa makusudi. Yaani kwa hapa Dodoma mitaa 222, kila mtaa una wagombea 6. Zidisha 222 mara 6, nadhani ni 1332. Yaani hawa 1332 ni wagombea wa Chadema peke yake. Alafu zidisha mara 19, utapata kama vyama vyote vikisimamishwa wagombea 25,000. Kwa wagombea 25,000 wachukue fomu tarehe 1 Novemba peke yake. Haileti mantiki na inaashiria nia mbaya. Na nia mbaya yenyewe ni nini? Iwe tarehe 1 peke yake, ili wa CCM awai achukue fomu asubuhi, afu mtendaji afunge ofisi, afu akimbie, alafu abaki wa CCM peke yake. Umeelewa eh? Sasa hatuingii kwenye huo mtego. Kwanza waziri atoe majibu, sababu jambo hili tulishafanya mazungumzo na serikali. Serikali sasa itoe majibu, na majibu tunayotaka sio majibu ya pembeni. Maanake wanajaribu kuanza kuambia watu wetu, unajua hii tumeliachia halmashauri. Baadhi ya halmashauri zimekwishaanza kufikiria kwamba uchukuaji fomu huo wiki moja. Kwa mfano halmashauri ya Dodoma uchukuaji fomu unaweza ukawa siku moja. Hili jambo haliwezi kuwa la halmashauri kwa halmashauri, kwa sababu tarehe 1 Novemba ilitangazwa na ratiba ya waziri. Waziri anatakiwa kutoa ratiba nyingine yenye kuonyesha uchukuaji fomu ni wiki nzima, sio siku moja. Sasa kama watabakiza siku moja hii tarehe 1 Novemba, na yenyewe kuna namna ya kupambana, ya kukabiliana nayo, wasifunge ofisi na watu wetu wateuliwe. Sasa tutakabiliana nayo namna gani? Tutajipangaje? Haya ni mafunzo ya ndani. Tumeshaelewa, lakini kwa sasa nataka tu kauli ya waziri. Kwa hiyo jambo moja, waziri aitoe kauli. La pili ambalo waziri aitoe kauli, katika mwongozo uliozinduliwa na waziri hapa Dodoma tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024, mwongozo ule ambao waliuita kwamba huu mwongozo unafafanua tu kanuni, yaani ni kitu kidogo tu kinafafanua kanuni na kuvirahisishia vyama kuelewa kuhusu kanuni. Alafu ndani ya mwongozo wameingiza masharti ambayo hata kwenye zile kanuni mbovu alizotunga waziri hayapo. Makubwa mawili, moja, wameingiza kwenye mwongozo kwamba mgombea anatakiwa kudhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama chake, kutambulishwa na kudhaminiwa. Yaani kwa mfano sisi ngazi ya chini ni msingi, si ndio? Alafu inafuata ngazi ya tawi, si ndio? Sasa nyinyi mko mtaa hapa, mnafanya uchaguzi wa mtaa. Mtaa kikatiba ya Chadema, mtaa uko kwenye ngazi ya tawi, si ndio? Na uteuzi wa awali unafanywa kwenye tawi, uthibitishaji wa uteuzi unafanywa kwenye kata, ndio mgombea anakuwa halali. Sasa kwa mwongozo huo wa waziri, Yaani wanataka eti mgombea wa Chadema adhaminiwe na kutambulishwa na ngazi ya msingi, ngazi ambayo haihusiki kabisa, haihusiki, sio ngazi ya uchaguzi wa mtaa wala wa kijiji, kwa sababu mtaa, kijiji kwa katiba ya Chadema wako kwenye ngazi ya tawi, ndio wanapoanzia, na sio hata mamlaka ya uteuzi. Sasa kwa katiba ya Chadema uteuzi unafanywa na kata. Kwa hiyo kata zipoe haki ya kutambulisha na kudhamini wagombea, mitaa ipoe haki ya matawi kutambulisha na kudhamini wagombea. Hiyo kitu kiko sawa? Wanakifanya kwa makusudi ili kutuvuruga, ili baadaye waengue wagombea wasema nyie mmekosea, nyie labda mmedhaminiwa na hii. Ukidhaminiwa na msingi wanakwambia katiba ya chama chako inasema tawi na kata. Ukidhaminiwa kata wanasema ngazi ya chini aliyosema waziri ni msingi, umedhaminiwa na juu. Alafu waanze kuwa na mazingira ya kuenguengua wagombea kwa sababu zisizo na msingi. Alafu wameingiza mgogoro mwingine zaidi humo. Wamesema kukitokea kuna wagombea wawili wa wenyekiti, eti mgombea atakayetambuliwa na wao ni mgombea aliyedhaminiwa na ngazi ya chini zaidi. Yaani kwenye mtaa wako ukiwa na wagombea wawili kwamba wote wanajidai ni wagombea wa Chadema, kwa mwongozo wa waziri ni kwamba kata haiwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Tawi haiwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Wilaya haiwezi kusema huyu ndio mgombea wetu halali. Mkoa hauwezi, kanda haiwezi, hata katibu mkuu, mamlaka ya juu zaidi ya kiutendaji ya chama, haiwezi kusema pale Dodoma mjini kuna mgogoro, sisi tunamtambua huyu ndio mgombea wetu. Huo mwongozo uko sawa? Ovyo kabisa. Una nia mbaya ili nini? Sehemu kama hii Dodoma mjini ambayo makao makuu ya CCM yapo, makao makuu ya bunge yapo, idara ya usalama wa taifa imesambaa huko, hata humu ndani wengine wamo, pengine wanafuatilia, wana rekodi. Washirikiane kwenye hujuma, wafoji wagombea feki. Alafu wale wagombea feki ndio hawatambue kuwa wagombea halali. Alafu chama kikisema mgombea wetu tuliyemtoa ni huyu, wao walazimisha kama huyu aliyepigiwa muhuri wa kufoji wa ngazi ya chini kabisa ndio halali. Hii ni sawa sawa hii? Sio sawa, tumewaambia. Tumeambia wizara zote zinazohusika, tunachotaka ni majibu, na majibu hayo yatolewe.
Kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania